Karibu.
Kwa upande mzima wa uinjilishaji, kitu ambacho ningesema ni kwamba kama sisi wamisionari tunaenda sehemu mbalimbali, na kila sehemu tunayoenda, kwanza unakutana na watu ambao sio kabila lako, sio labda wananchi wa taifa lako, na watu wa aina zake ambao wana tabia zao, wana mila na desturi zao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningehimiza wainjilishaji wenzangu, hata watu wa kawaida wengine, ni kwamba tunapoenda mahali pa ugenini, kwanza tuziheshimu mila na desturi za wale tunaowakuta, kwa sababu tukienda sisi tukianza kusisitiza zaidi na kupuuzia mila na desturi za watu tuliowakuta, kwanza watatukataa. Kwa hivyo kitu cha msingi zaidi ni kukubali mila na desturi za wale watu, za ndugu zetu tunaowakuta, alafu tuwajaribu sasa kuziingiza katika Injili na katika mwelekeo unaoeleweka ambao utawafanya wakubali, wasije wakapingana na imani. Mara nyingi hapa, kwa sababu ya kama lile wazo tuliloongelea la ukeketaji, tukienda tukilipinga waziwazi, ni kwamba na wao hawatatukubali. Kwa hivyo tujaribu kuwapatia mwelekeo, kwa sababu katika mila na desturi za watu wetu hapa, kama msichana ama mama hajakeketa, katika lile boma atakaloolewa atadharauliwa, na hatutaki mtu adharauliwe kwa ngazi yoyote ile. Kwa hiyo ni lazima tujaribu kuwaeleza na kuwafunza, na sana sana kitu ambacho kinabadilisha mila na desturi ni elimu, ni kuhimiza watoto wasome na wasome hata shule zenye makabila mengine na zenye mchanganyiko wa tafsiri na mantiki za kuelewa desturi na mila za watu. Na tukifanya hivyo, tutakuwa polepole wale wakunga wanaokeketa watakuwa wamekosa warithi, kwa sababu yule ambaye angekuwa anarithi kukeketa kwake, labda anafanya kazi Dar es Salaam, Dodoma na wapi, hata kuja kurithi lile. Kwa hiyo ukeketaji slowly utaisha na itaisha, na watashika mila na desturi za kisasa. Lakini tusipigane na wao wala tusipingane na wao, tujaribu kuwa na wao tukiwaelekeza, na sisi tukiomba Mungu atusaidie watoto wafaulu vizuri, waende wasome mbali na wapate kazi mbali. Kwa hiyo hawatapata warithi ambao watakuja kuendeleza ule ukeketaji, na ukeketaji utaisha.